Karibu katika Spoga Online, ikiwa leo ni Februari 3, mchezo ni kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja utakaofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo klabu ya Simba inatarajiwa kuwakaribisha Tanzania Prisons, ambao Tanzania Prisons wamekuwa na matokeo mazuri dhidi ya Simba katika michezo iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuelekea katika mchezo huo, kikosi cha Simba ambacho kinaweza kuanza katika mchezo leo ni Aishi Manula Bataka golini akilinda milango mitatu ile ya goli la Simba, huku beki wa kulia akitarajiwa kuanza Shomari Kapombe, Hussein Shabalala Zimbwe katika eneo la beki la kushoto, beki wa kati Enoch Inonga Baka pamoja na Joash Bongo Onyango. Kwa upande wa viungo wa kati Mzamiru Yasini pamoja na Sadio Kanouté wanatarajiwa kuanza katika eneo hilo, huku katika eneo la kiungo mshambuliaji anatarajiwa kucheza Larry Bwalya, winga wa kushoto atacheza Clatous Chota Chama, huku winga wa kulia Pape Ousmane Sakho, huku mshambuliaji wa kati akitarajiwa kuanza Meddie Kagere. Kuelekea katika mchezo huo ambao Simba imekuwa haina matokeo mazuri katika mechi zake tatu za ligi kuu bara, ingawa wikendi iliyopita walirejesha ubabe wao nyumbani wakipasua Dar City na kudhihirisha kwamba bado jamaa wana utamu wao. Kama umeshtuka, Simba imeyumba mechi tatu za ligi genini, ambapo ndani ya dakika 270 hizo wamevuna pointi moja pekee iliyotokana na sare dhidi ya Mtibwa Sugar, huku wakipoteza dhidi ya Mbeya City kisha wakapoteza dhidi ya Kagera Sugar. Hata hivyo, mechi hizo sasa zitasimama kwa muda na Simba itarejea uwanja wake wa heshima wa Mkapa, na katika ligi mechi yao ya mwisho kucheza hapo walipoichapa Azam siku ya kwanza ya mwaka 2022 kwa bao 2-1. Na wakati ikijiandaa kurudi kwa Mkapa, mashabiki wanatamba wakiwaambia wapinzani wao wajao kwamba wataona na hatoki mtu. Walianza kwa kutuma salamu kwa kuangusha kipigo kizito kwa Dar City cha mabao 6-0 kwenye kombe la shirikisho la Azam. Simba sasa itaendelea kudumu nyumbani hapo kwa Mkapa na watu wakae sawa, kwani jamaa wana dakika 250 za kurudisha ubora baada ya ratiba kufumuliwa kidogo. Simba watakaribisha wachovu Tanzania Prisons kesho Alhamisi kwenye mchezo ambao ulipangwa upigwe Februari 6, na hapo kutakuwa na vita ya wekundu hao kutakiwa kuendeleza kufuta machozi kwa wanachama na mashabiki wao walioumizwa na sare na vipigo viwili mfululizo. Wakimaliza hapo watarudi kwenye maandalizi yao kisha kurejea uwanja huo huo dhidi ya Mbeya Kwanza Februari 6, na baada ya hapo watahamia kimataifa wakiwakaribisha ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast katika mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia Simba itasafiri kwenda ugenini wakiwafuata Union Sportive Gendarmerie Nationale ya Niger katika mchezo wa pili wa hatua ya makundi, kisha kurejea tena nyumbani kuikaribisha Biashara United kwenye mchezo wa ligi kuu. Kwa upande wa viongozi wa klabu hiyo umesema sasa wamejipanga kupata pointi 3 kila mchezo ulio mbele yao. Na nukuu, tumebakiza michezo miwili kabla ya kumaliza mechi ya mzunguko wa kwanza. Tumejipanga kupata pointi zote 6 kwenye mechi hizo na kuanza mzunguko wa pili kwa nguvu mpya, alisema mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu, ambaye walisema kwamba wamepata matokeo ya kuumiza katika mechi zao tatu mfululizo, lakini haiwezi kuwarudisha nyuma. Simba itaendelea kupambana kuhakikisha inafanya vyema katika michezo inayokuja. Kuelekea katika mchezo huo, Chama amekabidhiwa zigo la lawama, ambapo kiungo Mzambia Clatous Chota Chama baada ya kurejea Simba, kocha mkuu wa kikosi hicho Pablo Franco amempa jukumu la kupiga penalti, faulo na kona, vitu ambavyo ndani ya timu hiyo msimu huu ni kama zigo la lawama, hasa penalti. Pablo Franco, raia wa Hispania, hivi karibuni alikasirishwa na baadhi ya wachezaji wake kushindwa kutumia vizuri kufunga penalti katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba tangu kuanza kwa msimu huu imepiga penalti 5 katika Ligi Kuu Bara pekee. Kati ya hizo moja imekuwa bao lililofungwa na Larry Bwalya dhidi ya Tanzania Prisons. Tangu Pablo ameanza kuinoa Simba Novemba mwaka jana, ameshuhudia vijana wake wakikosa penalti 3 dhidi ya Ruvu Shooting, Azam na Mbeya City. Penalti hizo zilipigwa na Erasto Nyoni, Larry Bwalya na Chris Mugalu. Kabla ya hapo, John Bocco alikosa dhidi ya Biashara United. Chama katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports uliopigwa weekend iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa Da dhidi ya Dar City alifunga bao kwa faulo nje kidogo ya 18. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Sports Extra kutoka ndani ya benchi la ufundi la Simba, kiungo huyo alianza majukumu hayo tangu mchezo wake wa kwanza wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar uliomalizika kwa suluhu. Mtoa taarifa huyo alisema Chama imetakiwa kupiga faulo, kona na penalti kila anapokuwa uwanjani baada ya Pablo kuvutiwa na aina ya upigaji wake. Pablo amevutiwa na Chama, aina ya upigaji wake wa kona, penalty na faulo. Hivyo kocha amemchagua kiungo huyo kuendelea na jukumu hayo anapokuwa uwanjani, alisema mtoa taarifa huyo. Sports Extra lilithibitisha hilo katika mchezo mitatu ambapo amecheza kiungo huyo dhidi ya Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na Dar City ambapo alionekana kupiga faulo na kona. Katika faulo alizopiga moja pekee ilifanikiwa kuifunga dhidi ya Dar City. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Tanzania Prisons chenyewe kimesema kwamba kuelekea katika mchezo huo kipo tayari kuwakabili watu wa Simba. Wakati ligi kuu ya NBC Tanzania bara ikitarajiwa kuendelea leo katika uwanja wa Mkapa ambapo Simba watapambana na Tanzania Prisons. Timu hizo zinakutana huku zote zikiwa zimetoka kupoteza mchezo yao iliyopita ya ligi kuu ambapo Simba walifungwa bao 1-0 na Kagera Sugar, wakati Tanzania Prisons walitembezewa kipigo cha mabao 4-0 dhidi ya Azam FC wakiwa nyumbani katika uwanja wao huko mkoani Mbeya. Akizungumza na Sports Extra, afisa habari wa Prisons Jackson Mwafulango amesema maandalizi yetu yamekuwa kamilika, na mnukuu kiongozi huyo, maandalizi yetu yamekamilika na wachezaji wako tayari kwa ajili ya mapambano yaliyo mbele yetu. Prisons mpaka sasa wako katika nafasi ya 16 ambayo ndiyo ya mwisho katika msimamo wa ligi hiyo wakikusanya alama 11, huku Simba wakishika nafasi ya pili wakiwa na alama zao 25. Lakini pia kuelekea katika mchezo huo, kipa namba 2 wa Simba Beno Kakolanya amefunguka kila kitu, ambapo licha ya kutopata nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza, kipa Beno Kakolanya wa Simba amesema swala hilo alimfanyi kuwa chini ya kiwango akipewa mechi ya kucheza. Kakolanya ameendelea kuwa kipa namba 2 nyuma ya Aishi Manula, ingawa anapopata nafasi ya kucheza hufanya vizuri. Akizungumza na Spoga Online, Kakolanya alisema akiwa nje ya uwanja huwa anajifunza kutoka kwa Manula huku akifuata kwa ukaribu maelekezo ya kocha. Namnukuu Kakolanya akisema, nikipewa mechi huwa najiamini, sinaga hofu yoyote ile kwamba sikucheza basi kiwango changu kitashuka. Hicho kitu hakipo kichwani kwangu, siku zote akili yangu inaniambia nipo vile vile na nitajitahidi kuwa bora zaidi kupitia mazoezi tunayofanya, alisema Kakolanya. Kuhusu kucheza bila kuruhusu bao, alisema hilo ndio jambo la muhimu ambalo kocha wao makipa anasisitizia kila mmoja amalize mechi hiyo kwa namna hiyo bila kuruhusu bao. Ni kitu kinachotakiwa kufanyia kazi mazoezini, na kocha wetu anapenda tusiwe tunaruhusu mabao. Hata sisi tunapenda iwe hivyo. Kubwa zaidi tuongee sana na mabeki wetu, kwani inatakiwa iwe rahisi sana kutoka mechi bila kuruhusu bao, alisema Kakolanya. Kakolanya msimu huu amecheza mechi mbili, Kombe la Mapinduzi, mechi moja dhidi ya Serena View uliomalizika wakishinda bao 2-0. Baada ya hapo aliumia mazoezini na kukaa nje ya uwanja kwa muda, hivyo Manula kurejea golini. Kipa huyo alirejea uwanjani akiendelea kukaa benchi baada ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar na kurejea katika kombe la shirikisho dhidi ya Dar City ambapo Simba iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 6-0. Simba wanaingia katika mchezo wa leo wakiwa na gepu la alama 10 dhidi ya wapinzani wao Yanga ambao wana pointi 35, huku Simba wakiwa na pointi 25, huku wanaowafuata Mbeya City wakiwa na pointi 22 na Azam wakiwa nafasi ya 4 wakiwa na pointi 24, 21. Simba wanatakiwa kuendelea kushinda ili kuruhusu kutopitwa, kwani Mbeya City wakipata ushindi wanawafikia klabu ya Simba na kufikia jumla ya pointi 25. Kwa upande mwingine, klabu ya Yanga wao watacheza mchezo wao dhidi ya Mbeya City huko katika uwanja wa Taifa Jumamosi, ambapo kama Yanga watashindwa kupata ushindi basi gap la pointi dhidi ya Simba ambao wakipata ushindi katika mchezo leo litaongezeka, ambapo klabu ya Yanga wanaenda kucheza na Mbeya City wakiwa na kumbukumbu ya matokeo ya sare walioyapata katika msimu uliopita walipomenyana na Mbeya City. Shukrani kwa bao la Lamine Moro akipokea pasi ya Carlos Carlinhos kwa njia ya kona ambao liliweza kusawazisha bao hilo, ambapo kama Yanga wasingesawazisha basi wangeweza kupoteza mchezo huo kwa bao 1-0. Kwa stori nyingine endelea kufuatilia Spoga Online. Usisahau kushare, kulike, comment pamoja na kusubscribe ili wewe uwe wa kwanza kupata yale yote yanayojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.